بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب تحريم الكبر والإعجاب. Ni mlango wa 72. Babu tahrimi al-kibri wal-i'jab, mlango unaozungumzia uharamu wa kiburi na kujiona. Babu tahrimi al-kibri wal-i'jab, mlango unaozungumzia kiburi na kujiona. قال الله تعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. وقال تعالى: ولا تمشي في الأرض مرحا. وقال تعالى: ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. ومعنى تصعر خدك للناس أي تميله وتعرض به عن الناس تكبرا عليهم، والمرح التبختر. وقال تعالى: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. إلى قوله تعالى: فخسفنا به وبداره الأرض. الآيات. Hizi ni baadhi ya aya ambazo al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala istaftaha biha hadha al-bab, amezitanguliza akazifungulia mlango huu wa 72, mlango unaozungumzia uharamu wa kibri pamoja na kujiona. Kibri kama ambavyo itakuja tafsiri yake ni batarul haqi wa ghamtun nas. Uhalisia wa kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu, ndiyo kiburi. Anasema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala: والكبر هو الترفع واعتقاد الإنسان نفسه أنه كبير. Kiburi ni kule kujitutumua, kujitweza na mtu kuitakidi kwamba nafsi yake ni kubwa, yeye ni mkubwa. Wa annahu fawqa an-nas, na kuitakidi kwamba yuko juu ya watu. Wa anna lahu fadlan alayhim, na kwamba yeye ana ubora juu ya wengine. Hiki ndio kiburi, mtu kujikweza, kuitakidi kwamba yeye ni mkubwa, yuko juu ya wote, ni bora kuliko wote. Bimaana mtu ambaye ana itikadi hii, kitakachozaliwa ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Qala wal-ijab, ama kujiona, an yara al-insana au an yara al-insanu amala nafsihi fayu'jabu bihi, ni mtu kuyangalia matendo yake alafu akajiona kwa hayo matendo, akavutiwa na matendo yake. Wayasta'dhimahu, akayafanya kuwa ni makubwa. Wayastakthirahu, akayaona kuwa ni mengi. Qala falijabu yakunu fil amal, kujiona inakuwa ni katika matendo, yani kwa yale uliyofanya ukaona wewe mashallah, yani qad jawazta alqintara, umeshavuka daraja la hisabu na hukumu. Idhan alijabu yakunu fil amal, kujiona inakuwa ni katika matendo. Umesoma sana Qur'ani, unaona hakuna msomi kushinda wewe. Swali sana qiyamul laili, unaona hakuna mcha Mungu kushinda wewe. Yani ukiongea unaongea kizarau zarau kwamba hawa watasemaje, hawa waswali hata qiyamul laili, Hawa na nini hawaswali hata salatu duha. Kwa hiyo kupitia matendo yako unajiona wewe ndo mwamba. Hii inakuwa al-ijab, ni haram. Qala wal-kibru yakunu fi nafs, na kiburi kinakuwa katika nafsi, kule kujisikia wa moto. Wakilahuma madhmum, na yote mawili haya ni mabaya. Qala wal-kibru naw'ani, na kiburi ni aina mbili. Kibrun ala alhaqi wa kibrun ala alkhalqi. Kiburi aina ya kwanza ni kiburi juu ya haki, na kiburi cha aina ya pili ni kiburi juu ya viumbe wa Allah, kama alivyobainisha Mtume alayhi salatu wassalam, alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen. طيب, miongoni mwa aya ambazo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amezitanguliza, aya ya kwanza ni katika Suratul Qasas, tilka ad-darul akhirah, hiyo ni nyumba ya akhirah, makazi ya akhirah. Naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada, tutampa yule ambaye hajikwezi katika ardhi wala hafanyi ufisadi. Al-ulu manake al-kibr. Kwa hiyo aljanna, katika wale ambao wataingia katika pepo, miongoni mwa sifa zao la yatakabbarun, ni watu ambao hawana viburi. La yuriduna uluwan fil ardi, hawafanyi ulu juu ya ardhi, hawafanyi kiburi, hawana kiburi. Wala fasada, wala hawafanyi ufisadi. Alfasad bimaana almaasi, yani man taraka at-takabbura wajtanaba almaasi falahu aljanna, atakayeacha kiburi akaepuka maasiya, huyu ana sifa za watu wa peponi. Tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha liman lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Qala wal 'aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema siku zote ni wa wacha Mungu, yani aljanna. Al-aqiba, mwisho mwema, na mwisho mwema ni kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo watakaopata huo mwisho mwema ni almuttaqun. Kwa hiyo aya inaeleza ubaya wa kiburi na kwamba ni sababu ya kuikosa pepo ya Allah azza wa jalla, na yule ambaye atajiepusha na kiburi basi huenda akaipata janna. Nasallallahu an yarzuqana aljanna. Waqala ta'ala, na Allah amesema, wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee juu ya ardhi kwa kudunda kama kitenesi. Wala tamshi fil ardi maraha, ay bataran wa kibran wa khuyalaan kamashi aljabbarin, usitembee kwa kiburi, kwa majivuno kama vile wanavyotembea wale majabbar. Kwa sababu kama anavyotuambia Allah katika sura hii, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, yani dunda utakavyodunda wewe bado ni udongo tu. Innaka lan takhriqa al-ardha, kwa kudunda kwako huwezi kuikata ardhi kwa hicho kiburi. Walan tablugha al-jibala tula, wala huwezi kuyafikia majabali kwenye urefu. Kuna anayedunda akafika hata urefu wa ukuta? Abadan. Kwa hiyo tembea tu kwa upole kama wanavyotembea ibadur rahman, Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, hawadundi, hawana mikogo, hawana miondoko, wanatembea kama walivyoumbwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo almarah maana yake kibran wa khuyalaan, ni kutembea kwa kiburi, kwa majivuno. Mara umeinasha bega la kulia, mara umefanya hivi, unatembea kama vile uko kwenye slow motion. Mguu mmoja unakanyaga na vidole vya mbele, mwingine unakanyaga kwa kisigino, yani hueleweki mzima au mgonjwa. Wala tamshi fil ardi maraha. Idhan huu mwendo ni ishara ya kiburi, ndio maana Allah ameukataza. Ilitokea siku moja katika vita fulani, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitangaza, alikuwa amekamata upanga akasema, man ya'khudhu hadha as-sayfa bihaqihi, ni nani ambaye atachukua huu upanga aupe haki yake? Akauchukua sahaba mmoja anaitwa nani, Abu Dujana, Nafikiri Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, akaukamata ule upanga alafu akawa anatembea kwa kudunda sasa, Hii maraha mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam.
Bwana Mtume akamwambia mwendo huu Allah haupendi, isipokuwa hapa kwa sababu kuna makafiri mbele, ukidunda watakuona wewe mwamba, sio mbaya. Lakini katika hali ya kawaida, hadhihi mishyatun yabghadhuha Allah, huu ni mwendo ambao Allah anauchukia, Allah haupendi. Ndio maana tutakuja kuona huko mbeleni kuna mtu aliwahi kutembea kwa kudunda zamani huko, bainama rajulun yamshi fi man kana qablakum wa alayhi burdani yatabakhtaru fihima idh khasafa Allahu bihi al-ard fahuwa yatajaljal fiha ila yawm al-qiyamah. Kuna mtu alikuwa amevaa nguo zake kapendeza vizuri, akawa anatembea huku anadunda. Allah akaiamrisha ardhi imeze, akamezwa na ardhi. Kwa hiyo mpaka sasa bado anateremka, hajafika chini tangu siku hiyo. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee fil ardi, yani ala al-ardi, usitembee juu ya ardhi kwa kudunda. وقال تعالى ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Usiwakunjie watu uso. Wala tusa'ir khaddaka linnasi, si mnajua kule kukunja uso kwa jeuri, unakunja mpaka mdomo, yani mdomo unaonekana kama vile unapiga mluzi, kumbe una hasira tu, mdomo unakuwa umechondoka. Wala tusa'ir khaddaka linnasi, usiwakunjie uso wako watu kwa kiburi. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee juu ya ardhi kwa majivuno. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Allah azza wa jalla hampendi kila mwenye majivuno, mwenye kujifakhiri, huyo hapendwi na Allah azza wa jalla. Qala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Ibn Abbas anasema maana ya aya hii, la tatakabbar fatahqira an-nasa wa tu'rid anhum biwajhika idha kallamuk, usiwe na kiburi ukawadharau watu na ukawageuzia uso pale wanapokuzungumzisha, hutaki hata kuwatazama. Qala Qatada rahimahullah, anasema Qatada katika kuelezea pia maana ya aya hii, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Qala rahimahullah, wala tahqiranna alfuqaraa, wala usiwadharau mafaqiri. Qala liyakun alfaqiru walghaniyu indaka sawa, katika muamala mwenye fedha na hohe hahe wanatakiwa mbele yako wawe sawa. Taban vipimo vya watu, mwenye fedha ndio mwenye heshima hata kama hana akili. Asiye na hela hana maana hata kama ana akili. Tilka idhan qismatun dhiza, mizani siku hizi kwa kweli haina uadilifu. Mala nnasu ila man indahu mal wa man la mala lahu annasu anhu malu. Kama huna hela huna ndugu wala rafiki, lakini ukiwa nazo watakuja mashallah. Ila almuslim anatakiwa aamiliane na watu sio kwa mtazamo huu kwamba huyu ana hela muhtaramun, huyu hana hela muhammash. Hapana. Farubba dhi timrain la yu'bahu bihi au la yu'bahu lahu law aqsama ala Allah la barra. Qala alayhi salatu wassalam, haya maneno ya Mtume, rubba dhi tamrain la yu'bahu lahu, huenda mtu kavaa nguo zake mbili za kuchakaa chakaa zimechoka, watu wala hawamjali, hawana time naye, lakini lau aqsama ala Allahi la abarra, lau atamwapia Allah, Allah atapitisha kiapo chake. Yani lau qala Allahumma inni as'aluka aljanna la a'tahu aljanna wa lam yu'tihi min ad-dunya shay'an, lau atasema ewe Allah nakuomba pepo, Allah anampa pepo. Wala tusair khaddaka linnas, mambo ya kununa nuna haya bila sababu, mtu anakuongelesha wewe umevimba tu, haram. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hapa nifasiri maana ya tusair khaddaka linnas na nifasiri maana ya almarahu kwa maana ile ile tuliyoeleza. Waqala ta'ala, na Allah amesema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qarun huyu alikuwa ni katika kaumu ya Musa. Taban wanaeleza kwamba Qarun alikuwa ni mtoto wa ammi yake Musa, ibnu ammi Musa. Alimwamini Musa, lakini baadaye Akatoka katika haki, akawa katika watu wa Firauna huko. Alimkataa Musa baadaye, lakini mwanzo alikuwa ni mu'min na alikuwa msomi mzuri wa Taurati kama wanavyosema. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim. Allah anasema wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwa, tukampa hazina, yani Allah alimfungulia katika dunia kiasi ya kwamba funguo za hazina zake zinawainamisha watu wengi wenye nguvu, wakibeba tu funguo mzigo. Sasa hizo hazina ambazo zimefungiwa kupitia hizo funguo, sijui itakuwaje. Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwa, tukampa hazina ambazo funguo zake tu zinainamisha kikundi cha wanaume wenye nguvu. Ana ishara kwamba Allah alimpa utajiri mkubwa. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, lakini alianza kiburi huyo kwa mali aliyokuwa nayo. Watu wake wakamnasihi wakamwambia usifurahi kwa kiburi. La tafrah bi maana la tatakabbar, ni ile furaha ya kiburi. Watu wake wakamnasihi kwamba Karuna bana, waacha kiburi. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah hawapendi viburi. Aya zinaendelea na tunazijua. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wanaendelea kumnasihi. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, hiki ulichopewa na Allah kiwe ni sababu ya kuitafuta akhira. Allah alikufungulia dunia, basi itumie fi mardhati llah. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau nasibu yako katika dunia. Kula, kunywa, vaa vizuri, fanya yale mambo ya mubah yaliyoruhusiwa katika hii dunia. Hiyo ndio nasibu yako. Kama una hela kula vizuri, kama una hela kunywa vinywaji vya maana, sio kila siku juisi ya ukwaju tu. Kama una hela vaa vizuri, pendeza. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kwa waja wa Allah kama ambavyo Allah naye kakufanyia wewe wema. Wala tabghi al-fasada fil ard, wala usifanye ufisadi katika ardhi, bimaana maasiya. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Qarun alichokijibu, qala inma utituhu ala ilmin indi, hii mali nimeipata kwa elimu nilionayo mimi. Mimi mfanya biashara mzuri, naweza kuzalisha, najua kupangilia. Kwa hiyo kwa maarifa yangu ndo nimeipata hii mali. Na sana saa hizi kabla ya mali mlikuwa mko wapi? Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yusalu an dhunubihim almujrimun. Allah anasema la, majibu haya Qarun hajui kwamba walishatangulia watu kabla yake ambao walikuwa nazo kweli na nguvu walikuwa nazo, lakini Allah akawasambaratisha. Kilichotokea, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, akaendelea kuwa na kiburi. Allah anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye Qarun na nyumba yake chini ya ardhi. Allah akamdidimiza, akamwangamiza. Idhan tunastafidi katika aya hii kwamba miongoni mwa sababu za kuhiliki na kuangamia ni pamoja na kiburi na jeuri. Tumeona ile hadithi ambayo pia itakuja kwamba hapo zamani za kale kulikuwa na mtu anatembea kwa kudunda kuonyesha kiburi. Allah akaiamrisha ardhi imeze, mara moja tu ikammeza. Kadhalika Qarun, habari zake ziko ndani ya Qur'an. Allah anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, yeye na nyumba yake akadidimizwa kwenye ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min almuntasirin. Ile hashi aliyokuwa nayo wale walinzi mabodyguard, hakuna aliyeweza kumzuia asiangamie. Hii maana yake ni kwamba mtu amiliki atakavyomiliki, lakini anaendelea kuishi kwa rahma za Allah. Inaweza ikafika wakati una hela, lakini hela haina msaada na wewe. Una walinzi, walinzi hawana msaada na wewe. Una watu tele wa kukusaidia, lakini inafika wakati ya watu wanakuwa hawana maana. Muda si mrefu tulikuwa naye Al-Habib Corona. Kuna watu walikuwa na hela, lakini hakuna namna ya kujitibu, maana hakuna sijui kwenda India, sijui China, Pakistani, hapa hapa Muhimbili, Mount Meru, Mount Meru.
Kwa hiyo mtu ana hela yake na anaweza kwenda nje kutibiwa, lakini inafika wakati hela inakuwa haina tena kazi hiyo. Wa hakadha dunia. Kwa hiyo kilichomtokea Qarun kinatakiwa kiwe funzo na ibra kwa mtu abaki katika mstari wa sawa, afuate maamrisho ya Allah azza wa jalla, maana maisha yetu yote yako mikononi mwa Allah. Allah akitaka ni switch moja tu, خلاص, yote tunayoyaona ya maana yanakuwa hayana maana. Wa fil babi ahadith, na kwenye mlango huu kuna hadithi kadhaa. Hadithi ya kwanza, qala an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala la yadkhulu al-janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Faqala rajulun inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa a'naluhu hasanatan. Qala inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamal, al-kibru bataru al-haqqi wa ghamtu an-nas. Rawahu Muslim. Qala qawluhu bataru al-haqqi daf'uhu wa radduhu ala qailihi wa ghamtu an-nas ihtiqaruhum. Hadithi ya kwanza ambayo ni hadithi ya 611 wa fi baadhi al-kutub 612. Hadithi amepokea al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema alayhi salatu wassalam, la yadkhulu aljanna, hataingia peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, yule ambaye katika moyo wake kuna kiasi kidogo cha kiburi, kiasi kidogo kinamtosha kumzuia kuingia peponi, mithqalu dharra. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, yani min as-sahaba, inna ar-rajula, ewe mtume wa Allah. Mara nyingine inatokea mtu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, anapenda avae vizuri tu, nguo yake nzuri mashaallah, wa na'luhu hasanatan, na pia anapenda kuvaa viatu vizuri. Maana yake hal hadha min alkibri, je, kupendeza ni kiburi pia? Maana kuna watu wana tafsiri hizo, wakivaa vizuri ambaye hajiona yule ana kiburi. Je, kupiga kanzu yako inameremeta yaumul jumaa, unawahi mapema kusikiliza khutbat aljumaa, na baada ya hapo kuna ratiba labda ya biriani au chochote ambacho Allah amejalia, hiki nacho ni kiburi? Au una kiatu chako safi kabisa, hutaki ingie vumbi, kikiingia vumbi unakifuta, kinaendelea kumeremeta, hiki nacho ni kiburi? Sikiliza maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah ni mzuri, anapenda uzuri. Allah anapenda mambo mazuri na vitu vizuri. Allah anapenda tuwe na nyoyo nzuri ambazo hazina husda, hazina kufur, hazina nifaq. Allah anapenda tuwe na maneno mazuri, kadhalika tuwe na muonekano mzuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah yeye mwenyewe ni mzuri, anapenda pia uzuri. Maana yake kupendeza ni kitu ambacho kinapendwa na Allah, wala si kiburi. Otherwise yule ambaye akipendeza inakuwa ni sababu ya kiburi, hii ni habari nyingine. Lakini kupendeza tu katika hali ya kawaida ni kitu ambacho Allah anakipenda. Alkibru, lakini kiburi hasa batarul haqi, ay daf'ul haqi wa radduhu, ni kuikataa haki, ukamsusia yule aliyekubainishia haki, iwe haki hiyo ni ndani ya Qur'an au katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, au iwe imebainishwa na yoyote katika wale wanaobainisha haki, wewe ukaikataa hiyo haki ukamrudishia msemaji wake. Hiki ndio kiburi, eh? Alkibru batarul haqq, kiburi ni kuikataa haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Ndio maana ukimwangalia Mtume alayhi salatu wassalam, yote mawili haya hakuwa nayo, bali alikuwa anayapiga vita, kuidharau haki au kuikataa haki na kuwadharau watu. Jinsi alivyokuwa anaamiliana na watu hakika inastaajabisha. Anaamiliana na wakubwa na wadogo, na kila mmoja anampa nafasi yake. Hakadha kana alayhi salatu wassalam. Fa fil hadithi tahrimu al-kibr walwaidi shadid ala murtakibihi. Hadithi inabainisha uharamu wa kiburi na onyo kali kwa yule ambaye Atajivalisha vazi la kiburi. Lakini kadhalika tunajifunza katika hadithi anna aljamala idha lam yakun ala wajhi alfakhri walkhuyala walmubahat bal ala sabili idhari ni'mati llah la yadkhulu fil kibr. Kupendeza madamu tu mtu anapendeza si kwa lengo la kiburi na kujifakhiri mbele ya watu na kujigamba, bali ni kwa ajili ya kudhihirisha neema za Allah alizomneemesha. Hii haingii katika kiburi. Na Allah anapenda anapomneemesha mja wake aone athari ya neema. Allah amekupa, basi tumia kadri ya vile alivyokupa. Akikunyima vumilia. Alaysa kadhalika, sio unacho alafu unafanana na wale ambao hawana. Hapo utakuwa kweli hujamshukuru Allah. Allah amekupa uwezo wa kuvaa, si unatakiwa uvae? Wale ambao Allah kidogo kawapunguzia, ina maana watavaa kwa kadri ya uwezo wao. Na wewe ambaye Allah kakufungulia, basi uonekane umefunguliwa. Yani haiwezekani wewe mzima alafu unakula kama mgonjwa na una uwezo wa kula kama mzima. Kula ya akhi. Kwa hiyo kile ambacho Allah kakupa katika neema, Allah anapenda akione, iwe ni katika neema za kidunia au za kiakhira. Yani Allah kakupa neema ya hifdhul Qur'an, Allah kakupa neema ya kujifunza ilmu ya sheria. Sasa unaishije kama mjinga? Yani kwa nini ufanane na mtu ambaye hajui alif wala hajui ba? Lazima mtofautiane. Kwa hiyo kwa neema yoyote uliyopewa na Allah, Allah anapenda aone neema hiyo unaitumia katika mambo ya kheri, iwe ni neema ya kidini au neema ya kidunia. Kwa hiyo hata hizi neema tulizojaliwa sisi na Allah azza wa jalla lazima zitengeneze utofauti baina yetu na wale ambao neema hizo hawana. Kadhalika waliopewa neema za kidunia ni lazima wawe tofauti na wale ambao neema hizo hawana. Inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Fahaddith sio kuzungumza tu, jamani nimehifadhi Qur'ani. Fahaddith yani unahadithia mpaka kwa vitendo. Umehifadhi Qur'ani, unaonekana kweli una tabia za Qur'an. Umehifadhi Qur'ani, unaisoma Qur'ani, sio unaihama. Umehifadhi Qur'ani, unaonekana kweli umebeba ujumbe mzito utokao kwa Allah azza wa jalla. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Leo umehifadhi Qur'ani, mdomo unatoka matusi kama anavyotukana mwingine wa barabarani. Kweli utakuwa huna tofauti na yule ambaye hajahifadhi Qur'ani. Umehifadhi Qur'ani, umenyoa kiduku. Yani Qur'ani iko kwenye hicho kiduku, sio kama wanavyonyoa wa mtaani, hakuna tofauti. Umehifadhi Qur'ani na wewe tumemaliza tahfidhi, unatembea huko mtaani umevaa kajinzi kako kale kamekubanabana, alafu umeweka nusu makalio hapa. Ukiuliza, hivi Qur'ani nzima iko hapa, mbona huko chini hakuashirii kama una Qur'ani? Hakika kwa ile neema uliyopewa na Allah azza wa jalla lazima ikutofautishe na wengine ambao hawana hiyo neema. Ndiyo maana ya haya maneno. Ala kulli hal, mtu kupendeza na kuvaa vizuri kwa kuwa Allah akamjalia uwezo, madamu si kwa lengo la kujigamba na kujifakhiri, hii haingii katika kiburi, bali inaingia katika kuzitumia neema za Allah azza wa jalla. Tumalizie na hadithi ya pili katika mlango huu zilizosalia insha Allah taala majlisi ijayo. Qala an Salamata ibn al-Akwa رضي الله عنه أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بشماله فقال كل بيمينك، قال لا أستطيع، قال لا استطعت، ما منعه إلا الكبر، قال فما رفعها إلى فيه. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم في صحيحه من حديث سلمة ابن الأكوع رضي الله عنه. أنا سمولية سلمة أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله، kuwa kuna mtu mmoja alikula mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Wa sunna an nakula bil yamin, sunna tule kwa mkono wa kulia, sawa unatumia vidole moja kwa moja au utakuwa umeshika kijiko au uma au kitu kingine chochote, lakini utumie mkono wa kulia. Kwa hiyo kuna bwana mmoja, bwana Mtume alayhi salatu wasalam alimuona anakula kwa mkono wake wa kushoto, faqala, akamwambia kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Akamwelekeza. Qala la astati, yule bwana akasema siwezi. Bwana Mtume akamwambia la stata'ta, na kweli hutaweza. Kwa nini? Ma mana'ahu illa alkibru, kwa sababu hakuna kilichomzuia isipokuwa kiburi. Yani mikono yote hii ya kwangu natumia wote ninaotaka.
Kwa alipoambiwa kula kwa mkono wa kulia akasema siwezi, na alikuwa anaweza. Kilichomzuia nini? Ni kiburi tu. Bwana Mtume ni kama vile akamwapiza, lastata'ta, na hutaweza tena. Qala, anasema mpokeaji, fama rafa'aha ila fihi, kweli hakuweza tena kuinua mkono wake ule wa kulia kuja mdomoni, ukawa kama vile umeparalyze, umepooza kwa kule kuwapizwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi alulama wanasema katika hadithi za ajabu au katika faida za ajabu zilizomo kwenye hadithi hii, jawazu duai ala man qasada alkhuruj an ahkami sharia amdan, inafaa kumwapiza yule ambaye kwa maksudi anaikataa sheria. Unamlingania mtu fanya hivi, anasema sifanyi, Allah akushughulikie. Inafaa hiyo eh? Sababu suya aliambiwa kula kwa mkono wako wa kulia, akasema siwezi, na alikuwa anaweza. Bwana Mtume akasema na usiweze tena, na kweli hakuweza tena. Kwa hiyo yule ambaye anazikataa sheria kwa makusudi naye ni Muislamu eh? Wanasema baadhi ya wanachuoni kwa mujibu wa hiki alichokifanya Mtume ni ishara kwamba inafaa mtu huyo kumwapiza. Lakini katika faida aidha tunazozipata ni kwamba kabla ya kumwombea mtu mabaya, kumdhania vibaya, mfikishie kwanza. Umemwona mtu anafanya ndivyo sivyo, sema wewe imekuwaje? Inawezekana hajui. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alipomuona huyu bwana anakula kwa mkono wa kushoto, kabla ya kumwapiza akamwambia kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Kwa hiyo unapomwona mtu anafanya kitu ambacho si sahihi, kabla ya kumhukumu na kumwombea mabaya, mfikishie. Huenda anafanya kwa kuto kujua, bimaana akijua asa akafuata maelekezo. Lakini kadhalika tunabaini hapa jambo jingine kwamba dua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni dua zinazokubaliwa, tena zile za papo kwa papo, athari yake inaonekana papo kwa papo. Huyu bwana alileta jeuri, Bwana Mtume akamwombea mabaya na athari yake ikaonekana katika maisha yake. Yote kwa yote, hadithi inabainisha ubaya wa kiburi na kuwa ni jambo lisilopendwa na Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa naktafi alyawma bihadha alqadr. Leo hapa tufikie tamati, tutaendelea na hadithi zilizosalia majlisi ijayo insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.